Na mimi kwa kifupi nitawapitisha kwenye Expo Exposing Sports ambayo tutafanya kwa mara ya kwanza mwaka huu wa 2021 kwa kushirikiana na Plus TV, M9 Sports Management chini ya CEO Maulid Kitenge na mimi nikiwa kama Operations Director. Tulikubaliana tuanzishe Expo. Tuanzishe Expo kwa sababu tunaona kuna gap katika sports industry in Tanzania na tunataka hilo gap lipungue kwa kuwafanya watu ambao wanaingia katika industry hii waweze kufaidika na industry hii ya michezo Tanzania. Kwa kushirikiana na Plus TV na wadau mbalimbali wa michezo, tutakuja na Expo kuwafungua, kutoa fursa kwa wanamichezo Tanzania kujua nini thamani yao, nini wanachotakiwa kufanya, wakati gani. Hivyo kutakuwa kuna madarasa na discussion mbalimbali ambazo zitasaidia kuhamasisha na kukuza sekta ya michezo Tanzania. Hivyo kupitia nyinyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, tunawaomba mwende mkawaambie Watanzania kwamba Expo inakuja ili kubadilisha mtazamo mzima wa tasnia ya michezo Tanzania. Hivyo tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaivusha hii tasnia ya michezo katika nchi yetu.
Wengi tunaweza tukajiuliza Expo ni kitu gani? Kwanza Expo neno lenyewe ni exposure. Tukizungumzia exposure tunafahamu fursa zile na mambo mengi ambayo mtu unapata kama exposure kwa ajili ya kufika kule ambapo tunahitaji kuweza kufika. Lakini neno lenyewe la Expo 2021 hili ni jukwaa kubwa la kibiashara ambalo litakwenda kuwakutanisha wadau mbalimbali wa michezo kutoka sekta mbalimbali duniani kote, tuzungumze hivyo kwa sababu hili jukwaa litakwenda kutoa picha halisi na taswira ya namna gani ambavyo tasnia yetu ya michezo ama sekta ya michezo kiujumla kule ambapo tunatamani tuweze kufika. Tunafahamu kuna changamoto nyingi sana kwenye nyanja ya michezo hapa nyumbani, na kuna wakati tunafikiria kwa namna gani ambavyo hizi changamoto tuna uwezo wa kuweza kuzitatua, yani namna gani ambavyo tunaweza tukafikia malengo kule ambapo tunakwenda. Sasa hili jukwaa la Expo 2021 lengo lake kubwa hasa litakwenda kutatua, lakini litakwenda pia kuibua mijadala mizito ambayo mwisho wa siku itakwenda kuleta majibu kamili ya namna gani ambavyo changamoto za kimichezo ambazo zipo nchini zitakwenda kutatuliwa na wadau mbalimbali ambao tutakuwa nao katika hilo jukwaa ambalo rasmi jukwaa hili litakwenda kuanza tarehe 27 ya mwezi wa 8 na litakuwa ni jukwaa la siku mbili kwa maana ya tarehe 27 pamoja na 28. Na tunajua kwenye michezo jamani, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kuna baadhi ya wanamichezo wanakuwa bado hawajafahamu kwa namna gani ambavyo michezo ama kile ambacho wanakifanya kinaweza kikawa ni biashara. Biashara ambayo ina uwezo wa kumnufaisha yeye moja kwa moja, lakini ni biashara ambayo ina uwezo wa kwenda kulinufaisha pia taifa kiujumla. Sasa tuchukue tu hii nafasi ya kuitumia Expo 2021 kama sehemu ya kwenda kuibua, lakini kwenda pia kutafuta solutions ya matatizo mengi ambayo tuko nayo kwenye nyanja ya michezo. Kwa tafsiri ya haraka, Expo 2021 iko hivyo.
Expo 2021 kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, na ndio maana mara tu nilipopata mwaliko wa kuja kuwa sehemu ya hili tukio, sikusita kusema asante, na nitakuwa miongoni mwa uzinduzi katika hilo tukio kubwa. Kitu kikubwa ambacho kimenivutia ni ile dhima yenyewe ya hicho kipindi, ya hilo tamasha, ya hiyo Expo 2021 ambayo itafanyika katika hiyo tarehe ambayo Esther Maongezi ameweza kuizungumza. Ukitazama main theme ya kipindi, main theme ya hilo tamasha, unakuja kuona sasa kwa wakati tuliokuwepo linaingiliana moja kwa moja na mipango ambayo bodi na mipango ambayo TFF tunayo. Katika mkutano mkuu wa vilabu ambao tulifanya tarehe 15 mwezi wa 12 2020 pale katika ukumbi wa NSSF Mafao House ghorofa ya pili, Miongoni mwa maazimio katika ule mkutano mkuu, azimio mojawapo ilikuwa ni bodi ya ligi katika kila msimu, kila baada ya msimu kutengeneza taarifa ambayo itakuwa tunaita VPL Economic and Social Impact Report. Na ukitazama msingi wake mkubwa ni kuona kwa kiasi gani ligi zetu zinachangia katika uchumi wa Tanzania, katika uchumi wa nchi, katika eneo la kiuchumi, lakini katika eneo pia la kijamii. Tangu mwezi wa 12 mpaka leo tupo mwezi wa 6, unaona kuna miezi 6, watu wanakuja na idea the same ambayo vilabu katika mkutano ule wa vilabu waliweza kuipitisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kimeingia katika kile ambacho vilabu waliweza kuamua.